I see a new beginning. The Spirit of God is moving now. And yes, I hear restoration. Oh, in the name of Jesus now. There shall be a great performance. Every prophecy fulfilled. And I hear a mighty harvest now. In the name of Jesus now. For the Lord has spoken once, we heard him twice. All the power and the glory belongs to him. We are filled with his spirit and authority. So in the name of Jesus Christ, the time is now. For the Lord has spoken once, we heard him twice. All the power and the glory belongs to him. We are filled with his spirit and authority. So in the name of Jesus Christ, the time is now. Take it now, take it. I take it now. I take it now, I take it. For the Lord has spoken once, we heard him twice. All the power and the glory belongs to him. We are filled with his spirit and authority. So in the name of Jesus Christ, the time is now. Now, now. The time is now. Now, now. I take it now. Now, now. In the name of Jesus, now. Now, now, now. I see it, I take it. I see it, I take it. It's mine in the name of Jesus. Get your hands on my children. Get your hands on my family now. Every tree, harvest now. Every seed, harvest now. Every dream, come alive now. Now, now, in the name of Jesus. Hey.
In the name of
Open wide, open wide, it's coming true now.
I
We're bouncing in victory now. We're walking in victory. Sing a new song of victory now. Hey!
In the name
In the name, come alive, come alive, come alive now.
of Jesus.
Oh, hey.
For the Lord has spoken once, we heard him twice.
Oh,
The glory belongs to him.
Yes.
We are filled with his spirit
And authority. So in the
Kwa hiyo naona wacha nije kwanza huku niweke mambo sawa pamoja. Kwa hiyo sitaweza kuwa na nyie kwa leo. Narudi kufanya mambo mengine, lakini natamani kuwatakia kila la heri kwa ambapo mnaenda. Mungu awatangulie muweze kufanya kile ambacho kinatupeleka. Amina.
Amina.
Siku ya Jumanne au Jumatano nitakuja kuwatembelea, sawa eh? Nitakuja kuwatembelea, kuwatia moyo, lakini pia na kuendelea kufanya kazi ya Mungu. Amina jamani.
Tusiogope, tuendelee kuwa na imani hiyo hiyo moja, tukijua kabisa ya kwamba mkono wa Bwana uko pamoja na sisi na hawezi akatupungukia. Amina. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa ajili ya safari hii atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa ajili ya uwepo wa Mungu ambao uko pamoja nasi atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa maneno ya kinywa chako mshukuru Mungu kwa ajili ya kila jambo. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako. Asante Baba, asante kwa ajili ya safari.
Kwa ajili ya usafiri huu. Baba, asante kwa ajili ya muda kwanza safari. Asante kwa damu yako, ukatuongoze kwa damu yako Baba. Kuna chochote ambacho kitengeneza mwanadamu, lakini wewe ukiwa dereva na wewe ukawa mwendeshaji. Tunaenda kuharibu na kufunga kila nguvu chafu. Tunasema Baba, tunaomba baraka zako ziambatane nasi. Ukatufunike na damu yako.
Hakuna udhaifu Yesu usiloweza. Hakuna jambo Yesu usiloweza. Hilo najua, hilo nimemwona. Hakuna jambo Yesu usiloweza. Sifae, nazivume kwa Mesia. Sifae, sifae, nazivume kwa Mesia. Nazivume, nazivume, nazivume kwa Mesia. Nazivume, nazivume, nazivume kwa Mesia. Nazivume, nazivume, nazivume kwa Mesia. Oh, nazivume, nazivume, nazivume kwa Mesia. Oh, nazivume, nazivume, nazivume kwa Mesia. Beba, beba Yesu. Beba, beba, beba. Sifae, sifae, nazivume kwa Mesia. Sifae, sifae, nazivume kwa Mesia.
Beba, beba Yesu. Uri mwiza Yesu wacu.
Nazivume, nazivume, nazivume kwa Mesia. Nazivume, nazivume, nazivume kwa Mesia. Nazivume, nazivume, nazivume kwa Mesia.
Bana tulagira.
Mambo sawa sawa, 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 mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo moto moto, mambo moto moto.
Kwa habari ya mahali hapa katika jina la Yesu.
Baba, tunaachilia damu yako takatifu ikanene mema, kinyume na kila mabaya, kinyume na kila maovu. Mungu, tunaachilia damu yako takatifu ikanene mema katika jina.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini na kushukuru. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Hakuna. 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 Hakika hakuna Mungu kama wewe. Ndiyo Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Wewe peke yako ni Bwana, ni Mungu, ni Mungu Bwana. Hata sasa ni Ebeneza, hata sasa ni Ebeneza. Tungeitwa nani kama si wewe Bwana? Tungeitwa nani kama si wewe Bwana? Kama si wewe tungefika wapi Bwana? Ni kwa neema Yesu. Sisi ni akina nani? Daudi akasema, oh, nani Mungu hata umeleta hata umeleta huku Bwana. Sisi ni akina nani? Sisi ni akina nani? Wako wasomi wengi, wako makanisa mengi, lakini Bwana umetuleta sisi Bahi. Sisi ni akina nani? Oh, mioyo yetu imejaa shukrani Bwana. Asante Bwana. Tumeomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Naitikia kama vile bado hamjafika. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kristo. Tumaini letu. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Tunawapenda sana. Amina. Kabla hatujaendelea zaidi, namshukuru Mungu kwa mkoa mmefika salama, lakini tulipanga kuwa na misa jioni leo, lakini haitakuwepo. Father anataka kuongea kidogo na sisi, ni mwenyeji wetu, lakini pia leo ni siku yake maalum kabisa. Asubuhi tulikuwa na misa ya kuadhimisha Miaka 20 ya upadre. Unaweza ukapiga makofi. Ni neema iliyoje kushiriki baraka pamoja na yeye. Yaani siku leo tumefika, anatimiza miaka 20 kabisa. Tunaanza na yeye na tutamaliza na yeye. Amina. Kabisa. Mungu awabariki sana. Mimi nimkaribishe Father na mratibu hapa. Huyu hapa anaitwa Kaka Onesmo, ni mratibu wa Charismatic hapa Bahi. Tumsifu Yesu Kristo. Ngine nimkaribishe yeye ili amkaribishe Father.
Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Tumewasubiri sana kama mnavyosubiriwa mbinguni. Kila jambo hupangwa na Mungu na ni baraka kubwa kwamba Mungu amewapa nafasi ya kufanya kazi hii katika eneo la Bahi. Baba Paroko, hawa ni vijana wa Katoliki ambao wanapenda kuhubiri Injili, na Mwenyezi Mungu amewapa vipaji na karama ambazo wanataka kujijenga wenyewe na kulijenga kanisa ili hatimaye maisha yao yasiwe kazi bure. Analo kusudi zuri kabisa kwa ajili ya kanisa la Mungu. Na ndugu zangu, huyu ni baba paroko wa hapa Bahi. Aliposikia habari hii alipokea kwa moyo kunjufu kabisa, na kwa sababu hiyo mjisikie amani kabisa, mjisikie amani na nimpe nafasi. Ni sasa baada ya hapa tutawaelekeza namna ya sehemu ya kina dada watakapofikia na kina kaka watakapofikia, na tutaendelea kupanga mambo mengine wakati shughuli ya kumpongeza padri, kuko na hafla fupi hapo kwenye ukumbi. Mkiwa na amani mnakaribishwa sana. Mnakaribishwa wote na tutakula chakula pamoja. Kwa baba, kwa upendo, karibu wasalimie watumishi wa Mungu kwa neno la kuanzia. Karibu sana.
Asante. Kristo tumaini letu. Basi wapendwa, familia ya Mungu, wanajumuiya ya parokia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wana uamsho, wana karismatiki, karibuni sana Bahi. Nimesikia kwamba mnakuja, nimesubiri, nikaja mpaka Dodoma kuangalia kama mmefika. Nilikuja mpaka Dodoma, nikasubiri, nikasema mbona hawafiki? Nikarudi tena huko bila watu. Basi hatimaye mmefika. Asanteni sana, karibu sana. Mimi nawakaribisha kwa sababu mnakuja kutusaidia kazi ya Bwana. Sawa? Na naamini kabisa young as you are, mna mpango kabisa wa kufanya kazi ya nani? Ya Bwana. Sawa jamani? Fanyeni kazi ya Bwana. Na huyu Bwana atawaongoza kufikia mbingu. Sio tu mbingu ya umilele, lakini mbingu ya kushiriki makuu ya hapa duniani ambayo mara nyingi hatuyapati, tunapata matatizo, lakini tukiwa na Bwana hata mahangaiko yetu, yani matatizo ya kibinadamu yanapoishia, ndio ukuu wa Mungu unapoanzia. Basi tumwelekee Mwenyezi Mungu. Nafurahi sana kwa nanyi. Basi sasa mtaenda watawaongoza namna ya kuwapanga. Mwenyekiti, dakika ngapi tu hapa? Haya, kwa sababu tuna watu wengine kutoka hapo nje, sawa eh? Wanahitaji kurudi mapema, alafu tutapeana mwongozo. Sasa sijajua kesho mlipaswa kuanza safari za vijijini huko vigangoni, sawa? Kuna vigango vingi vingi kweli. Baba amejitahidi kutembelea vyote, si ndio? Na vigango na vigango substation zingine, vingine hatujavipa hadhi ya vigango, lakini vina umuhimu wa kutosha. Eneo hili lina Wakatoliki wengi, lina eneo la Kikatoliki. Kwa hiyo mmeingia nchi ya Kikatoliki. Na Mimi ni Mkatoliki wake sasa. Una hivi. Kwa hiyo sasa ndio hapo, hiyo ndio kazi yenu. Ufanye huu Katoliki ufanye nini? Uwe na ile equation ya y is equal to x, x is equal to mstari mnyofu, calculation yake ikoje? Huu walimu nyinyi.
Mstari mnyofu AX plus BX.
Mimi nimesahau zamani sana. Tumsifu Yesu Kristo. Haya basi, hiyo hiyo natakiwa mwafanye Wakatoliki wawe na hiyo equation hiyo. Haya, salafu kwa hiyo gumu la kwanza mnalolipata mnapaswa kuwa nalo kichwani. Kesho mwenge unaingia mkoa wa Dodoma na wilaya ya kwanza kabisa ndio Bahi, na kituo hiki ndio cha kwanza. Kwa hiyo kuna myumbo sasa Wakatoliki hao waende kwenye mwenge, waende kanisani hapo sasa. Alafu la pili, hata huko vigangoni mtakakoenda mwenge utazungukia huko huko. Kwa hiyo inawezekana mkaenda mkakuta watu wako kwenye harakati za mwenge. Yote hayo mtayapokea na kuyavumilia, sawa? Yaani mnatakiwa kubeba Ukristo katika hata hapa mwaka 1912 padri aliyefika hapa kuinjilisha alianza kukaa pale kwenye, utaona jiwe liko huko juu, akukuta nyumba, sawa? Lakini baadaye ndio akaanza. Kwa hiyo hata nyinyi mtaanza hivyo, sawa? La pili ambalo naomba mwe nalo ni kwamba sisi tunatarajia kuwa na ugeni wa Baba Askofu Mkuu tarehe 3. Kwa hiyo tuna ziara yake ya kichungaji. Kwa hiyo nalo hilo linatugharimu gharimu. Sasa hilo litatugharimu, lakini tumejaribu kujibalance kwamba kazi iendelee na hiyo na kazi ya kuandalia Baba Askofu fanye nini? Endelee. Kwa hiyo tunaendeleza wote pamoja. La mwisho ni hili la mlilolikuta la leo, na kwamba wakati mimi naadhimisha siku yangu ya ordination, na ndio siku hiyo hiyo na nyinyi mnafika. Kwa hiyo mmekuta kuna tukio hapo. Kwa hiyo hata kabla ya kuoga, mkisha nawa mikono, mkishatoa mavumbi kidogo kama yapo, nadhani kulikuwa na lami tu mpaka hapo. Kwa hiyo hamna mavumbi. Kwa hiyo mkisha nawa mikono alafu mnakuja tuende kuendelea kufurahi pamoja. Mengine mtaongea ambiwa na viongozi wenu. Pamoja nami yuko mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia, karibu baba wakufahamu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi na mimi nayo furaha sana kuwakaribisha katika parokia ya Bahi. Karibuni sana. Basi kama Mtakatifu Agustino Hippo alivyotuachia mafundisho yake kwamba tulizaliwa bila sisi kutaka, lakini katika kufikia ufalme wa Mungu ni lazima tukomae sisi wenyewe. Kwa hiyo hatuwezi kufika mbinguni bila sisi kutaka, kama vile tulivyozaliwa. Kwa hiyo kufika kwenu ni katika kutekeleza pia hayo maagizo ya Mtakatifu Agustino wa Hippo kwamba sasa tunaenda kutoa elimu kwa wanaparokia ya Bahi. Nadhani baadhi ya vipaumbele ambavyo tunafikiria tunaweza mkatusaidia, tayari tushaongea na kiongozi wenu. Kwa hiyo tunayo furaha sana na tuna matumaini makubwa kwamba mmefika Bahi na mtakapoondoka basi mtaiacha Bahi kama sivyo kama mlivyoikuta. Kwa hiyo tunategemea sana kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu hayo yote yatafanyika. Karibuni sana.
Pia tunaye baba paroko msaidizi na baadhi ya wajumbe mbalimbali wengine wako hapo nyuma. Basi wote mtakutana nao katika utume, sawa? Basi niwabariki, alafu mkimbie mkaweke mizigo dakika 20 mje hapa kwenye ukumbi hapa hapa palipokuwa, alafu tunafanya maabudu, sawa? Bikira Maria mama wa Mungu, Bikira Maria mama wa kanisa, msaada wa Wakristo, Mtakatifu Yohani Mbatizaji, somo wa parokia yetu, Bwana awe nanyi. Mwenyezi awabariki Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Karibuni sana.
Naombeni niwape utaratibu wa namna ya wanaume wa Katoliki tutaenda huku, sawa? Kuna sehemu nitawaonyesha. Alafu wadada, mnaona hapo hivi ambako kuna viti hapo?
Watapita huko, watapita huko.
Mtapita kwa huku hivi kwa sababu ya hapo mlango hapo kuna mapambo yamewekwa. Kwa mtapita kwa huku. Lakini mama wawili kwa wapi? Huyu hapa.
Tutamfuata huyu mama huyu hapa ataonyesha. Wadada, mmenielewa?
Karibu sana.
Lakini naam.
Okay. Karibu sana. Sawa, kwa hiyo wanaume tutaenda huku. Nafikiri na vyombo vile vya muziki vije huku.
Yes, na vyombo vya muziki wanaume inabidi tuende navyo kule kwenye nani vya wanaume.
Viende kwa wanaume huku. Sawa.
Tufanye hivi jamani, hebu kwa sababu kuna magodoro, kuna vyombo, kuna mabegi. Sasa mabegi yabaki kwanza.